Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Novemba 10 ya mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ninaalika uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza neno lako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema mtoaji wa pumziko. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu sura ile ya 6 na aya 31. Neno la Mungu linasema, Njooni ninyi peke yenu kwa faragha mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo. Kristo hakutamka maneno yanayofunua umuhimu wake au yanayoonesha ukuu wake. Hakuwapuuza wenye uhai wenzake. Hakutoa matamko ya mamlaka kwa sababu ya uhusiano wake na Mungu, bali maneno na matendo yake yalimdhihirisha kuwa alikuwa anajua utume wake na asili yake. Alizungumzia mambo ya mbinguni kama mtu anayejua kila kitu kilichoko mbinguni. Aliongelea ukaribu na umoja wake na Baba kama vile ambavyo mtoto anavyoweza kuongelea uhusiano wake na wazazi wake. Alizungumza kama yule aliyekuja kuuangazia ulimwengu kwa utukufu wake. Hakujihusisha na shule za marabi kwa kuwa yeye alikuwa mwalimu aliyetumwa na Mungu kuwafundisha wanadamu. Kama yule ambaye ndani yake nguvu zote za uponyaji zinapatikana, Kristo alizungumzia juu ya kuwavuta wanadamu wote waje kwake, na alizungumzia juu ya kuwapa uzima wa milele. Ndani yake kuna nguvu za kuponya kila ugonjwa wa kimwili na kiroho. Kristo alikuja katika ulimwengu wetu akiwa na ufahamu kuwa ana ukuu unaozidi ukuu wowote wa kibinadamu kutekeleza kazi ambayo ingekuwa na matokeo yasiyokuwa na kikomo. Unampata wapi unapofanya kazi hii? Katika nyumba ya Petro mvuvi wa samaki, akiwa amepumzika kando kando ya kisima cha Yakobo, akimwambia mwanamke Msamaria masuala ya maji yaliyo hai. Kwa kawaida alifundisha katika viwanja vya wazi, lakini nyakati zingine alifundisha katika hekalu, kwa kuwa alihudhuria mikusanyiko ya watu wa Kiyahudi. Lakini mara nyingi zaidi alifundisha akiwa amekaa kwenye mitelemko ya milima au akiwa amekaa katika mtumbwi wa mvuvi. Aliingia katika maisha ya hao wavuvi maskini. Yeye aliwahurumia wenye shida, wanaoteseka, waliodharauliwa, na wengi walivutwa kuwa karibu naye. Wakati mpango wa ukombozi ulipowekwa, iliamuriwa kuwa Kristo asitokee akiwa na sifa yake ya uungu, kwani kwa njia hiyo ndiyo tu angeweza kuwa karibu na wenye shida na wanaoteseka. Ilimpasa kuja kama mtu maskini. Angeweza kutokea akiwa katika hali yake iliyoinuliwa katika ikulu ya mbinguni, lakini hakufanya hivyo. Ilimpasa kufika chini kabisa ya vina vya mateso na umaskini wa kibinadamu. Kuwa sauti yake ilipaswa kusikiwa na watu waliolemewa na mizigo na waliokatishwa tamaa, kuwa kwa waliochoka, wagonjwa wa dhambi, aweze kujifunua kama mponyaji, shauku ya mataifa yote na mtoaji wa pumziko. Na kwa wale wanaotamani pumziko na amani leo, katika uhalisia kama wale waliosikia maneno yake katika Yuda, anasema, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 11 na ile aya 28. Katika sehemu ya tafakari zaidi, mwandishi anaweka swali hili akiuliza, je, niko tayari kiasi gani kuacha nafasi zangu adhimu ili kuwatumikia walio katika shida? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Somo la leo lisema mtoaji wa pumziko. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.